Naenda kusoma mkitabu kya Yohane sura ya 5 mstari wa 28 mpaka 29. Tunasoma kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Musishangae kwa maneno haya, kwa sababu saa itakuja na watu wote walio katika makaburi watasikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuko wa uzima, na wale waliofanya mabaya kwa ufufuko wa hukumu. Siku inakuja, kila mmoja atasikia sauti. Waliokufa, kila mmoja atasikia sauti. Kila aliyekufa ndugu yangu atasikia sauti. Na kama atasikia sauti, ule aliyekufa kwa haki, aliyekufa kwa mema, atafufuliwa kwa uzima wa milele. Lakini ule aliyekufa kwa zambi, ndugu yangu, atafufuliwa kwa hukumu. Utafufuliwa katika hali gani? Utafufuliwa katika hali gani ndugu yangu? Hali ya hukumu au hali ya uzima? Bana tuambia kusema msishangae kwa maneno haya, kwa sababu saa itakuja. Ndugu yangu, saa ya kiyama inakuja. Utafufuliwa kwa hali gani ndugu yangu? Ukikuwa mzima utabebwa namna gani? Ndugu yangu, tuogope zambi. Tuogope zambi ndugu yangu. Tunapoogopa zambi tutafufuliwa kwa uzima wa milele. Biblia yangu haisemi bongo, Biblia haijipingi ndugu yangu. Iliyoandikwa Biblia ni ukweli, ukweli mtupu. Kwa sababu watu wengine wanaziaki Biblia, wanasema hapana, wale waliandika walikosa kazi, wale waliandika ni wabinadamu kama sisi, ni wabinadamu kama sisi ndugu yangu. Lakini Roho Mtakatifu njo iliwaongoza kuandika neno hii yote unaiona ndani ya Biblia. Hawakuandika kwa akili yao, hawakuandika kwa fahamu yao, waliandika kupitia Roho Mtakatifu. Na ile Roho Mtakatifu na njo Yesu mwenyewe, na njo atakuja kutuhukumu. Kwa nini walimpatia Yesu Kristo ayatuhukumu? Kwa sababu kitu kia kwanza, yeye alishinda zambi. Alivaa mwili kama wetu, alikula kama sisi, alizaliwa kama sisi na akashinda zambi. Yeye aliyeshinda zambi, na njo mwenye atakuja kutuhukumu. Ukisema nilishindwa kushinda zambi kwa sababu angalia basi mwili huyu ulinitatiza, atakwambia na mimi nilikuwa na mwili kama wewe ulivyokuwa nao. Ukimwambia angalia macho yangu ilikuwa na tamaa ya kuangalia wanaume, ya kuangalia wanawake, atakwambia na mimi nilikuwa na macho kama uliyokuwa nayo. Kwa nini hakushinda zambi? Ndugu yangu, tushinde zambi. Yesu Kristu atatuhukumu. Tusiposhinda zambi, Yesu atatuhukumu. Inatubidi tushinde zambi ili Yesu Kristo anapofufua atufufue kwa uzima wa milele. Mungu atusaidie.